Zikiwa zimekaribia kufika kwenye fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kati ya Singida United na Mtibwa Sugar tarehe 2 mwezi wa 6 katika uwanja wa Sheikh Amri pale Arusha. Niko na wachezaji wengi wa Singida United, takriban wote wako hapa, tukiongea nao moja moja kwa namna ambayo timu iko tayari kwa ajili ya fainali. Naanza na Kigi Makasi, mchezaji mkongwe. Utakumbuka kwamba Kigi amecheza muda mrefu na hii bila shaka Kigi itakuwa fainali ya kwanza katika mashindano makubwa.
Amna, nishacheza Kagame Cup, Challenge Cup, nafikiri nishacheza.
Ya, unapoingia kwenye fainali kama hii sasa unakuwa uko vipi tayari wewe binafsi ukiacha mafunzo ya mwalimu na vitu vingine?
Nafikiri ni furaha kucheza fainali, inabidi mtu ufurahie. Unafurahi zaidi unapopata ushindi katika fainali.
Kigi yuko tayari, anafurahi akipata ushindi katika fainali, lakini kuna wachezaji wengine watakwenda kwenye mechi kama hii kwa mara ya kwanza, lakini hata kama watapata nafasi hii ya kushiriki mashindano ya kimataifa itakuwa wengi kwa mara ya kwanza. Mundial, you are there to the final of Azam Sports Federation Cup on the 2nd of June in Arusha. How prepared are you?
I think we need to work hard. It's a game that we need to win. It's not going to be easy, and we have to prepare well. Yes.
Yeah, Lubinda Mundial anasema hii ni mechi ngumu, lakini inabidi wajiandae zaidi kwa sababu ya inabidi wajiandae na kwenda kukutana. Mwingine ambaye yupo aliyefunga mabao mawili na timu ikaenda finali ni Tafadzwa Kutinyu. Nataka kujua kutoka kwake. Kutinyu, unajua Kiswahili na nitaongea nawe Kiswahili. Mnakwenda kwenye fainali ya Arusha, umejiandaa kiasi gani? Uko tayari kwa kiasi gani? Ile performance kwenye nusu fainali utaimesha kwenye fainali?
Sisi sa wachezaji tunaenda pamoja tupambane basi, because it's not going to be easy for us, but it's only about working hard. So sisi sa wachezaji kazi hatuwezi kumaliza sasa hivi, tunataka tuende pale tupambane tushinde basi.
Anachomaanisha Tafadzwa Kutinyu ni kwamba huwa inashinda timu, washindi mchezaji. Kwa kama wachezaji watakwenda kwa pamoja wakapambane, wahakikishe wanapata ushindi. Lakini tuko na wengine, Deus Kaseke, unakwenda kwenye mashindano. Mashindano haya ulishacheza fainali ukiwa na Yanga na ukashinda, lakini ukiwa na Singida hii itakuwa nafasi yako ya kwanza kuipatia kombe timu yako ambayo unaitumikia kwa sasa. Hilo linakupa hamasa kiasi gani?
Kiujumla inabidi sisi wenyewe wachezaji tuwe kitu kimoja ili tushinde, lazima tuwe pamoja, tupendane. Naamini kila kitu kitakuwa sawa. Tupo tayari kwa fainali hiyo.
Deus Kaseke yuko tayari kwa fainali, yeye na wachezaji wenzake wote wako tayari kwa maneno yake yeye. Bwana, uko tayari na wewe?
Mimi nipo tayari
Kwa kiasi gani?
kwa kiasi kikubwa tu, kwa sababu tuna morali, tuna lazima fainali lazima tushinde.
Ushindi huu utamaanisha kwamba mtakwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Kama mtapata hiyo nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa, Batambuze, mko tayari kiasi gani?
We are ready, we are more than ready. Tuko tayari, yani tuko juu ya tayari sana, tena tuko tayari zaidi because tuko na hiyo tu game pekee ndio tumekuwa tumejipanga nayo. So tuko more than ready and we know what it means to us. Najua inamaanisha nini kwetu. So tunakuja all out, tunakuja kupambana kwa ajili hakuna second chance. Tuko na hiyo tu game moja naishi. So tuko tayari.
Wachezaji wengi wako tayari, lakini kujua kutoka kwa Kambale. Kambale, umejiunga na hii timu katika dirisha dogo na nafasi ya kwanza kuipatia kombe ilikuwa kombe la Mapinduzi, haikuwa. Ligi kuu mambo hayajaenda sawa. Nafasi pekee iliyobakia ya kuipatia kombe timu hii ni fainali ijayo. Uko tayari kiasi gani?
Kwa kweli mimi naweza nikasema timu yetu iko vizuri, wachezaji wako tayari kabisa kuchukua kombe ya shirikisho la FA. Yaani nafikiri tutaenda Arusha kuchukua ubingwa. Sisi hatutaki ile mambo ya kusema sijue tutaenda hata Mtibwa ikipoteza, lakini sisi tunataka ubingwa kabisa. Yaani tuko vizuri sana, tunajitayarisha ushindi katika mji wa Arusha. Nafikiri watu watatoka kule wamefurahi. Mashabiki wetu tunawaambia wakuje kwa wingi, watatoka kuwa wamefurahi kabisa. Wachezaji wako vizuri, tumejiandaa vizuri kwa sababu ya final. Nafikiri tutafanya vizuri kabisa.
Papi Gentil Kambale anasema timu iko tayari. Nataka nimsikie Chuku sasa yeye. Yeye mwenyewe yuko tayari kiasi gani? Wenzake wote wamesema timu iko tayari, lakini Chuku, wewe uko tayari kiasi gani?
Mimi nipo tayari kwa asilimia zote 100.
Kama utashinda ubingwa huu na kupata nafasi ya kushiriki mataifa, itakuwa mara ya kwanza kushiriki mashindano ya Afrika.
Ndio.
Hilo lina maana gani kwako?
Itakuwa ni hatua moja kubwa sana katika maisha yangu ya mpira. Kwa hiyo nafurahia kucheza fainali na natarajia tunaweza tukaibuka na ubingwa kwa sababu sisi tumejiandaa vyema.
Hiyo yote itawezekana kwa mipango ya mtu mmoja, na huyo ni Hans van der Pluijm.
Anasemaje timu yake, ameiandaa kiasi gani kwenda kupata nafasi angalau ya kuchukua ubingwa mwaka huu? Coach Hans, you have missed the league. There were a chance of winning the Mapinduzi Cup, you lost it, and now the only chance before you to win silverware this season is to win the Azam Sports Federation Cup. If you win it, how much will it mean to you?
Yeah, a lot. I think if a team is just promoted to the Premier League and you put a performance like that and a cup you are going to win, I think it should be fantastic. And we have to do everything possible to win the cup. And I know Mtibwa will talk and say the same. But we are going to prepare very, very well. And then hopefully on the 2nd of June, we can go round with the cup.
Tarehe 2 mwezi wa 6, Hans anasema watakwenda kulitafuta kombe kwa sababu ushindi utamaanisha kitu kikubwa sana kwao. Na ushindi huu kama mtaupata, kwa maana yoyote ile, mnapata nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa ambayo ni nafasi nyingine nyinyi sio tu kuongeza kitu kwenye CV zenu, lakini kupanda ndege kwa maana kwamba kuonekana sehemu kubwa zaidi. Hilo uko tayari kwa kiasi gani kulipokea?
Tunajiandaa vizuri na tutajiandaa vizuri kwa sababu timu ni watu wote. Kwa hiyo mwisho wa siku tutapata ushindi na Mungu atatujalia, kwa sababu tunapambana, tuna hali na tunajituma kwa ujumla.
Huyo ni Manyika Peter Manyika. Utakumbuka mtoto wa nyoka ni nyoka, baba yake alikuwa golikipa na yeye ni golikipa pia. Nataka kujua sasa kutoka kwa nahodha wa timu hii Niza Halfan. Ataongoza vijana wake kwenye nafasi hii, na utakumbuka yeye Niza amecheza mpira katika daraja la juu kabisa, amecheza kimataifa akiwa na timu ya taifa, ameshiriki mashindano makubwa kabisa akiwa na vilabu mbalimbali duniani. Sasa anapata nafasi ya kuipeleka Singida United Afrika ambako yeye ameshafika huko. Niza, tuambie wewe binafsi ukiwa na vijana wako, kwanza mnapoenda kwenye nafasi kama hii, kwanza unawaambia nini kutuliza ule munkari na kupata mafanikio kwa ajili ya timu badala ya kila mtu kutafuta nafasi yake peke yake?
Kikubwa ni kujipanga kwa sababu ukiangalia sasa hivi tumepata nafasi kwenda fainali na kikubwa ni maandalizi na ambayo ndio tunayafanya sasa hivi. Kwa sababu ukiangalia imeshaisha, imebakisha mechi moja tu. Kwa sasa hivi yote tunayafanya ni maandalizi kwa ajili ya fainali. Kwa hiyo tunajaribu kuambiana kusahihisha makosa ambayo yamejitokeza kwa mechi za nyuma. Mtibwa ni timu kongwe, mara ya mwisho amekuja hapa ametufunga. Kwa hiyo tumewaangalia jinsi gani wanavyocheza na tumejaribu kuwafuatilia mechi zao wanavyocheza. Kwa hiyo mwalimu amekuwa amewafuatilia kwa ukaribu sana na kuangalia mistake wanazozifanya ili tuweze kwenda kutumia makosa ambayo wanayafanya. Kwa hiyo nadhani vijana wanafanya mazoezi vizuri, wanajiandaa vizuri, kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya fainali.
Niza anapozungumza hivi, Mtibwa ndio timu yake ya zamani, alichezea ile timu. Labda kwa uzoefu wake yeye anaona ni maeneo gani ambayo ataenda kuyatumia na kupata matokeo. Niza, ukicheza na timu yako ya zamani kuna vitu viwili, kwamba unaweza kaingia kwa maana kwamba niwaonesha kwamba mimi tangu nimetoka hapa bado niko katika kiwango kile kile, lakini na wewe pia ukitaka kupata mafanikio binafsi kwenye timu yako, vitu hivyo viwili vinakumotivate kiasi gani?
Kwenye mpira hakuna kuonyeshana, kikubwa ni kuisaidia timu yako ili uweze kushinda. Kwa hiyo yani kitu kikubwa ambacho kama nikipata nafasi ya kucheza, kwa hiyo nitaisaidia timu yangu ili kushinda, sio kwenda kuonyesha kama mimi nimetoka si kiwango kiko vile vile, hapana. Yani kikubwa nitafanya kazi na kuwahimiza vijana ili tufanye kazi tuweze kwenda kuchukua ubingwa wa FA.
Niza Halfani huyo. Sasa nataka niongee na bwana mipango msaidizi, Mwalimu Jumanne Chale, aniambie kwa maana kwamba wanakwenda kukutana na timu ambayo kwenye ligi wamekutana mara mbili. Mechi ya kwanza sare Manungu, mechi ya pili wakafungwa katika uwanja wa nyumbani. Lakini pia aangalie wachezaji wake kwa mchezaji mmoja mmoja na timu pinzani wanatofautiana maeneo gani hasa. Mwalimu, timu yako kwa kuiangalia nafasi moja moja katika zile idara za uwanjani na Mtibwa Sugar, ni maeneo gani unayaona timu yako ni bora zaidi kuliko Mtibwa Sugar, mnaweza mkayatumia na mkapata matokeo?
Kwanza nataka nikwambie ndugu mtangazaji kwamba timu yetu maeneo ambayo ilikuwa kidogo yanatusumbua ni sehemu ya ushambuliaji, lakini kwa sasa hivi kwa mechi ambazo tunacheza sasa hivi inaonekana tumefanya kazi ya ziada, kwa hiyo tumejirekebisha sana sehemu ya mbele ya ushambuliaji. Sehemu ya ulinzi kwetu iko imara na ndio maana tumeitengeneza sana, na unaona kitu gani kinachoendelea mpaka sasa hivi. Tumefanya kazi kubwa sana kujaribu kurekebisha idara zote, lakini sehemu yetu ya kiungo iko bora zaidi kwa sasa kuliko sehemu nyingine.
Safu ya kiungo ndo safu ya mipango. Safu ya mipango iko bora sana. Amesema pia safu ya ushambuliaji imeimarika, kwa maana mipango inayofanyika kwenye safu ya kiungo itamalizika vizuri kule mbele. Tusubiri tarehe 2 mwezi wa 6 katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid tuone ni nani.
Singida United wazee wa alizeti au Mtibwa Sugar wazee wa sukari, ni swala la kusubiri na kuona.